Na hiki ni kipindi cha Gumzo la Kitaa. Leo tunaasisi kipindi hichi katika media yetu ya ECN ili uweze kupata burudani, elimu na maarifa ambayo yatakufanya utanue akili zako ili uweze kuelewa mambo kwa undani zaidi.
Leo hebu tuzungumzie lugha hii ashrafu ya Kiswahili, lugha ambayo imepenyeza sana humu barani Afrika, kutoka kaskazini, mashariki, kusini na magharibi pia, yaani katika pembe zote nne za dunia.
Sasa usikae mbali, kaa mkao wa kula, tukusogezee kipindi hiki kutoka huku tuliko hadi kiganjani mwako. Niite Msanifu Mustazi.
Sasa nikiwa na swali leo, ningetamani pia nikuulize, na sasa nikitaka kukuuliza nitauliza hivi: una yepi kuhusiana na lugha hii yetu ya Kiswahili?
Kwa mfano umetembea sana umechoka, eh? Na umechoka sana, ukitaka kumwambia mtu kuhusiana kwamba labda umechoka, ni jina gani unaweza kulitumia kati ya haya? Kwa mfano umechoka, eh?
Okay.
Utasema umechoka, umechoka hoi, umechoka rovurovu, umechoka tepwa tepwa, ama umechoka hohehahe.
Kidogo nimesikia ni kama ni tanakali za sauti, lakini ni sawa.
Kakangu wewe jaribu Churchill siku moja nakwambia.
Kwa sababu kusema hohehahe, nadhani kwamba maskini ndio ambao wanasemaga ni maskini hohehahe. Na tepwa tepwa nimesikia mahali lakini kidogo sijaelewa.
Umesema kuna kuchoka?
Kuna kuchoka labda hoi, ama rovurovu, ama tepwa tepwa, ama
Ehe, kuna urovu, aha. Bana, ehe.
hohehahe. Utachoka vipi kwa hayo matunda?
Unaona kwa hizo lugha ulizosema? Najua hoi ama hohehahe, maana maskini hohehahe.
Unaweza sema umechoka hoi kulingana na maybe ile ama ule mwendo ambao umeweza kutembea. Umechoka hoi, hauna nguvu lakini umechoka hoi kabisa.
Oh, kwa hivyo I'm wrong yani.
Labda unaona hapo umenoa kidogo, lakini usijali, upo kwenye njia.
Nimenoa. Sasa Kwa majina naitwa Otieno Kevin. Mimi mzaliwa Homa Bay. I'm proud maana penye natoka huwa tunaita the city of endless potential, eh? Yeah, very true. Naitwa kwa hivyo kwa majina full name ni Otieno Kevin of course. Nickname ni Mike. Kwa hivyo preferably I think wewe ndio kuona ni gani utaniita kama Kevo ama Mike. Either way niko sawa nazo.
Kwa majina kamili ni LecturerAdisa. Mimi ni producer ama niseme director, lakini specifically katika lugha ya Kiswahili. Natokea Nairobi, mambo ni mengi tu. Yeah.
Safi sana Kevo. Yaani naona leo bwana mambo ni ya kuvibe kweli, si ndio?
Very true, very true.
Safi sana. Sasa kwa sababu tunazungumzia Kiswahili, Kevin, unafikiria kwako wewe Kiswahili haswa kinazungumzwa sana katika maeneo gani?
Kwa njia moja ama nyingine, Kiswahili kinatumika pale shuleni na walimu kufunza wanafunzi. Pia kinatumika mahakamani na wale mawakili kutatua vyesi kadhaa kadhaa. Pia Kiswahili kinatumika na wanahabari ambao wamebobea sana katika lugha ya Kiswahili. Pia Kiswahili kinatumika na madaktari, wanatumia Kiswahili kama lugha mufti ya kuzungumza na wale wanaougua pale hospitalini.
Da, Kiswahili ni lugha, niite lugha tukufu au niite vipi, lakini ni lugha mojawapo ambayo ina rise, eh? Ina rise kiukweli na speed nyingine ajabu, eh? Manake tukiangalia duniani kote unakuta kwamba zipo lugha ambazo zinaongelewa kwa wingi. Kiswahili haipo top 5 I guess. Tukianza na Kiingereza, kuna lugha inaitwa Mandarin huko continent ya Asia inaongelewa sana na Wachina I guess, eh? Alafu tuko na nini? Tuko na Ujerumani kule. Kwa hivyo tukiongelea kimataifa bado on the top 3 bado haipo Kiswahili, ila tukija hapa continent ya Afrika, kiukweli Kiswahili haizikosa nambari 3. Manake baada ya lingua franca ambayo inazungumziwa na West Africa kule, alafu pia tunaja kwa Kiingereza. Of course Kiswahili ni lugha ambayo inazungumziwa Afrika Mashariki na Kati na hata kusini kule, manake Mozambique, tukizungumzia DRC Congo, unaona East African Community. East African Community imejaza kama mataifa ngapi hivi? 13, both kati na mashariki. Kwa hivyo unakuta kwamba Kiswahili katika bara la Afrika lipo kwenye top 3 of the most spoken languages. Kwa hivyo Tunapozungumzia maeneo ambayo Kiswahili inaweza kuzungumzwa, I think naweza sema bara la Afrika lote yani. Lakini sana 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 ni Afrika Mashariki, manake wajua Kiswahili kulingana na chimbuko la Kiswahili limekuja na Wanabantu. Ikaingia Tanzania, ikaja Kenya kupitia pwani kule, alafu ikatapakaa maeneo Uganda na kuspread of course bara la Afrika kiujumla. Kwa hivyo sana sana nchi mbili ndipo penye lugha ya Kiswahili ilitokea, Tanzania na Kenya, lakini of course kadri siku zinavyozidi kusonga inazidi kuspread. Yeah, and I hope kwamba itakuwa nambari moja siku moja inshallah kimataifa yani.
Sasa hebu kwa sababu tumeona kuhusiana na East Africa, yani wanasema Afrika Mashariki, Kiswahili kinazungumzwa sana. Kwa mfano Kenya, Uganda na Tanzania ni lugha ambayo Kiswahili kinatumika sana. Sasa niulize hivi kwa sababu kule Tanzania wanatumia lugha ya Kiswahili hata kwenye kutahiniwa mitihani na vile, si unaona hata masomo ya sayansi na teknolojia unakuta wanatumia Kiswahili kutahiniwa mitihani. Vipi, unaonaje swala hilo labda likiletwa hapa Kenya, Kiswahili kwamba kiwe kinatahiniwa mitihani hapa Kenya, inaweza kuwaje?
Unajua Kiswahili kinatumika sana ukiangalia Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, pia Burundi, pia wanajifunza lugha ya Kiswahili. Na hapa nchini Kenya, serikali kwa jumla inaweza kutumia Kiswahili kutaini ile mitihani kwa lugha ya Kiswahili, wanafunzi waweze kuelewa na pia waweze kuenzi lugha ya Kiswahili. Na pia serikali pia inaweza tumia lugha ya Kiswahili kwa wale wanafunzi katika vyuo, kuwafunza kama ni sehemu fulani, kama ni moja, waweze kubobea lugha ya Kiswahili. Lakini yani waweze kuwa na wale ma lecturers, walimu ama madaktari ambao wanatumia sana lugha ya Kiswahili, watainiwa, tuseme wataalam wa Kiswahili. Ndio.
Swali lako nzuri sana. Na naona pia wewe umefanya kazi yako kabisa. Umespecify Kenya na Uganda. Tanzania tayari hiyo inafanyika kwamba kule kuseti mitihani wanaiseti kwa lugha ya Kiswahili. I guess Kenya na Uganda na nchi zoyote ile ambayo iko na ari ya kuweza kujua Kiswahili inapofuata mkondo iliyofuata Tanzania, Kiswahili basi kitakuwa kinapaa kimataifa zaidi. Unaona, na I think ni one of the things ambazo maanake wajua tunaongea lugha ambazo quote in quote tunasema imekuja na meli. Unajua kuna lugha ambazo zimeletwa na wakoloni, lugha ya Kiingereza, lugha ya Ufaransa, unaona kule West Africa. Kwa hivyo tunapozungumzia leo hii West Africans akina Senegal na Mali na nani na nani na Burkina Faso wana abandon zile lugha za ukoloni. Kwa hivyo wanaweza kujivunia lugha yao haswa. Sasa wajua hapa Afrika Mashariki kiukweli ni kwamba Kiswahili ndio lugha yetu na kwamba inapaswa kuwepo official language. Wajua Kenya wanasema official language ni English na Kiswahili, ambayo sio mbaya pia Kiswahili maanake ipo tayari kama official language, ila ndo kwamba ikuwe kwamba Kiswahili ndo kinazungumzwa kwa wingi zaidi, basi inapaswa kwamba tunaweza kuli incorporate katika our daily routines, mahala tofauti tofauti kama vile shuleni ulivyosema. Kwa hivyo serikali inapokukaa chini na washikadau tofauti tofauti pamoja wakiinclude na wazazi na kuamua kwamba Kiswahili iwe kwamba mitihani inasetiwa kwenye lugha ya Kiswahili, I think itakuwa kitu kizuri sana, manake wanasema nini? Charity begins at home. Yani kimtazamo kwamba unapotaka kuanza kufanya kitu uanze ikiwa mapema, ndiposa unapokuwa ukubwani utakuta kwamba mambo yako shwari kabisa. So itakuwa kongole sana na pongezi kwa serikali endapo kama wata put that into consideration of course.
Hiyo inaashiria kwamba kweli unakipenda sana kwa kuzungumza, si ndio?
Kabisa.
Aha, vizuri. Na sasa tuzungumze kuhusu labda, unajua kuhusiana na Kiswahili, wakati mwingine wanasema kwamba pia ni lugha ya mapenzi, si unaona? Labda Kiswahili kina utamu na hisia wakati mtu anazungumza. Unaonaje, labda unaweza tengeneza sentensi gani, labda kwa mfano mahusiano, kwa mfano wewe kama mwanadada na kuna labda mwanaume, kwa mfano kuhusiana na mahusiano, ni sentensi gani unaweza kuitengeneza, kuipamba kwa ajili ya Kiswahili kizuri ili kumwambia yule mwanamume?
Ndugu yangu, mbona unafanya niangue kicheko bana eh? Wajua siku zote kama mwanaume, mwanamke lazima kuwe part and parcel yako, unaona, manake dunia inajazwa na watu na watu wapo jenda mbili ambao ni mwanamume na mwanamke.
Sasa hii ni kama unaniambia nirushe mstari vile kutumia lugha ya Kiswahili. Sasa acha niangalie kama naweza fikiria moja. Mfano kwenye anga usiku tunayo nyota. Kwa hivyo naweza sema kwamba kule kukatia mwanamke anayempendeza nini nini, naweza sema kwamba bana unang'aa hivi fulani naona kwamba unapendeza unang'aa, yani wewe nyota kabisa, manake wewe ni mwanga wa moyo wangu. Au naweza semaje kwamba mfano maua hizi hapa tumesurroundiwa na maua hapa, naweza sema kwamba da, wewe ni ua langu, manake unaleta harufu nzuri kwenye bustani langu. Sijui kama nimejaribu, ila ungenipa muda wa kufikiria ndugu yangu, mistari ingekuja kibao, yani ile vibaya sana.
Nimekubali. Sawa sana.
Yeah.
Nimeona mambo yako vizuri. Labda wakati mwingine nasikia mtu anaweza taja, wewe ni nyongo mkalia ini yangu, eh? Yani kwenye Kiswahili fulani.
Aha.
Yani mambo yako mengi sana.
Naona pia si mchache ndugu yangu.
Unajua kila kitu maishani ama ulimwenguni hakikosi changamoto. Sasa kuhusiana na swala la Kiswahili, unafikiria wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili wanapata changamoto kuzungumza lugha hii?
Changamoto ni mingi na zinatokea haswa, unajua sasa hivi teknolojia ipo kwa wingi na pia lugha kama lugha ya Kimombo ipo. Hivyo basi unapata mtoto wakati ambapo anakuwa anazungumza Kiswahili lakini si Kiswahili mufti. Ataweza kuzungumza Kiswahili maybe sentensi tatu na aweze kuongeza lugha ya Kimombo. Maybe anaweka pale katikati ama hawezi kuzungumza Kiswahili yani kwa ufasaha kwa muda mrefu. Lazima azungumze na pia aweke lugha ya Kimombo ama lugha ya mama. Hiyo ni changamoto. Hauwezi pata ule mtoto ama yule mzazi ambaye anazungumza Kiswahili kwa ufasaha kabisa, hakuna. Hiyo ni changamoto kubwa, inafanya Kiswahili kinadorora na kinapotea. Unapata misamiati inapotea na kinasahaulika kabisa.
Kwa hivyo unakuta kwamba mchanganyiko unapozungumza, mchanganyiko wa kuweka lugha zingine ndani unapozungumza Kiswahili huenda likatokea, lakini ila unapoamua kwamba ni Kiswahili Kiswahili bana, inakuwa Kiswahili. Kwani vipi bana, inakuwa Kiswahili. Lakini pia ina depend na environment ambao uko. Ukiwa kwa informal environment, mfano kama vile unaongea na nani, na mashoga wako, yani washikaji wako, yani wa umri moja na nini na nini, wakitaa waweza kuta weka Sheng pale, ukaweka Kiswahili, ukaweka Kiingereza na lugha zingine tofauti. Lakini kama ni formal environment, mfano uko kwenye meeting, a very high end meeting na lugha inayotumika pale ni strictly Kiswahili, of course kama wewe binadamu utajitahidi kwamba bana, acha nitumie Kiswahili hapa, hamna kuchanganya lugha ama kuchanganya ndimi, sio?
Vizuri. Labda kwa swali la mwisho liwe ni swali la utashi kidogo, kwa sababu unajua tunatumia Kiswahili mara kwa mara. Kwa mfano kutumia sentensi hii, nataka niulize kwa njia ya sentensi tuone kama jinsi ambavyo tunavyotumia Kiswahili chetu. Kwa mfano wewe umetembea sana kutoka eneo fulani hadi lingine na umechoka. Sasa vile umechoka, unataka kumwambia mtu jinsi ambavyo umechoka, ili umechoka sana. Je, utamwambia umechoka vipi kulingana na nini majibu haya ambayo nakupatia? Umechoka, umechoka hoi, umechoka rovurovu, umechoka tepwa tepwa, ama umechoka hohehahe?
Kakangu wewe jaribu Churchill siku moja nakwambia. Wajua you are one of the people, yani naweza sema kwamba bana
Kwa kuchoka, kuchoka unaweza niambia sasa sababu
kucheka hoi, kuna kuchoka. Uzuri usema ni swali la kimtani kivile.
ndio. Sasa nataka uniambie kwenye nani sentence unataka umetembea umechoka sana, unataka kumwambia mtu jinsi ambavyo umechoka sana, utamwambia labda
Kwa hivyo Kwa hivyo kuna kuchoka hoi umesema, umesema kuna kuchoka,
kuna kuchoka labda hoi ama rovurovu ama tepwa tepwa ama
kuna rovu, Bana,
hohehahe. Utachoka vipi kwa hayo matunda?
Unaona kwa hizo lugha ulizosema, najua hoi ama hoyae, maana maskini hoyae. Sasa da, ila if I was supposed to take a guess hapo naweza sema maskini, wajua hoi na hoyae. Sasa wajua hilo, wacha nijaribu tepwa tepwa, sijui kama ipo sahihi.
Aha. Sawa sawa, okay.
Sa fresh ya.
Kwenye tepa tepwa utasema kwamba Ni kwenye kutetemeka, labda labda unaona hapo umenoa kidogo, lakini usijali, upo kwenye njia.
Oh. Kwa hivyo I'm wrong yani. Nimenoa. Sasa pole pole.
Tepa tepa, labda kama majani yana upepo unapiga sana yakitetemeka, anasema majani yalitetemeka tepa tepa.
Mhm. Mm. Ah.
Alafu kwenye rovurovu pale, labda kama kitu kimeloa, maji mengi nani ama unyevu kimeloa rovurovu.
Mm. Mm.
Kwenye hoi nini umesema ile maskini maskini hohehahe pale, kama umaskini fulani.
Kwenye hoi maskini hoi ha ha ha. Asijiweze, maskini asijiweze yani.
Sasa kwenye hoi hapo utasema umechoka hoi.
Kwa hiyo ni kuchoka hoi.
Kuchoka hoi binti. Sasa Kiswahili hicho.
Ah, shwari kabisa. Fresh bro.
Unaweza sema umechoka hoi kulingana na maybe ile ama ule mwendo ambao umeweza kutembea. Umechoka hoi, hauna nguvu, lakini umechoka hoi kabisa. Sababu ukisema hohehahe, nadhani kwamba maskini ndio ambao wanasemaga ni maskini hohehahe.
Hohehahe.
Na tepwa tepwa nimeisikia mahali lakini kidogo sijaelewa, lakini ni sawa tu.
Ah, vizuri. Hongera. Kweli unachoka hoi. Na kwenye tepa tepa labda kama ni kutetemeka, unaweza kuwa wewe mwenyewe unatetemeka, huna nguvu, ama labda majani ya mti fulani, upepo ukipiga yanatetemeka tepa tepa. Na nashukuru sana kwa muda wako, na labda wakati mwingine kwenye Gumzo la Kitaa tutazidi kuwasiliana zaidi zaidi sana.
Kabisa kana? Aha. Mhm. Haina shida.
Una lipi la kuambia wasikilizaji wako?
Wasikilizaji, watazamaji, station ya kutegea ni ECNradio of course, ikiwa kituo chako nambari 1 cha kijamii. Naye hapa mwanaripota moja kutoka kwenye station hiyo, bwana Msanifu Mstad.
Bwana,
Appreciate bro kwa kunipa opportunity hii na siichukui granted bwana. Sijui mbona wachekacheka au inakuwaje.
sina la ziada bwana, sisemi kitu.
Haya. Haya, fresh.